Katibu wa imamu na watu wote ambao tumeweza kuhudhuria kwa ajili ya msiba uliokuja ghafla wa shehe wetu Muhammad Eid Muhammad. Mwenyezi Mungu amghufirie na amhudhuria mashehe wengi kwamba tumesema kwa muda, lakini pia najua kuna watu walikuwa wapenzi wake hawawezi kusema, hawawezi kushika mic wakasema, kwa sababu ya kuharibikiwa kila wanakuwa wanaandika katika kumbukumbu Sheikh Muhammad. Lakini Sheikh Muhammad kwa ufupi, kijana wetu alikuwa mahiri, alikuwa shujaa. Nimesema haya kwa msitiri kumwazia na ana unafiki mwenyewe. Alikuwa ni safari yetu vile vile, alikuwa ni mtu kusoma kuandika na ukimpa kazi na kufiwa, hatutakiwi kusema neno lingine ambalo ni kinyume na yule aliyekufa, kwa sababu tutakuwa tunafanya kinyume cha sunna na kinyume cha mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ilikuwa inamtosha Mtume kusema wadhkuru mahasinakum na maudhi yao, kwa jambo hilo linatosha. Mtume anatuamrisha kuja mema ya wafu zetu, maanake atukataza tuseme mabaya yao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta tahqiq, akasema wakufu amma sawili, kipande tu ilikuwa kinatosheleza katika mwanzo kwamba tajeni mema ya wafu zenu. Basi yule ambaye alikuwa ameelewa kwamba anakuwa na Mtume aliyema, maana yake anakataza kinyume chake kwamba asitaje yaliyokuwa mabaya, lakini Mtume katika kupoteza, kwa sababu nafsi inakutana na mabaya, akasema wakufu amma sawili. Sasa Sheikh Muhammad Eid ni mwanadamu katika wanadamu, kijana wetu, na binadamu yoyote ana mambo yake, kama alivyosema Mtume hadithi hii, akasema siku ya Kiyama kila mmoja atakwenda na dhambi zake. Sasa sisi kati yetu ni kumtaja kwa wema. Itakuwa ni ajabu kubwa kwa mtu kuiba mtandao au gani akawa anataja vibaya huyu au huyu, mbona huyu Muislamu wake namna gani, mbona amfuatia mtume huyu, mtume katufundisha mengine, yeye anafanya mambo mengine. Huo ni mfano wa kwanza, lakini kadari ya Mungu ndio ilimpata Sheikh Muhammad kama itakavyompata yoyote katika sisi na kama ambavyo iliwapata waliotangulia hata kabla ya Sheikh Muhammad. Mtume anasema idha raaitum janaza faqumu laha hatta takhlufakum au tuda, mtakapoiona jeneza lapita msimamieni mpaka lipite au litulie, lilipite au liwekwe chini jeneza. Kisha ndio mnaruhusiwa kukaa. Au ni maelekezo na mafunzo ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jeneza anayepita nani? Akusema Mtume kwamba mtakapoiona jeneza la muumini na Muislamu mwenzenu, faqumu laha, anasema idha raaitum janaza faqumu laha, ile lamu ya istighraq inaingiza watu wote. Mtakapoiona jeneza la mtu yoyote, faqumu laha, simamieni. Hakumsimamia aliye ndani ya jeneza, inasimamia kudra za Mungu zilizofanya yule aliye ndani ya jeneza awe ndani ya jeneza. Ndio maana yake. Sasa tumeelewa na lazima ndio mtakuwa kuelewa. Sasa Sheikh Muhammad Eid ni kijana wetu, tumeishi naye, akatufanyia mema mengi, na tunalia tumeshindwa kusema maneno mengi kutokana na kwamba ambayo ametokea haya makubwa, na kama itakavyokuwa kesho inshallah taala watakapojaliwa kusafiri pamoja nasi, tutakwenda kumwandaza baada ya Jumaa kule kata Mbili Tano, na kafanya kazi nyingi. An-nafu wal-intifaa, kuna vitu vile alifanya, amenufaisha watu na kanufaika na mwenyewe. Pale kwamba wanufaisha watu kwa hivyo alikuwa akitoa katika risala, katika nyanza mbalimbali, katika hadhara mbalimbali, nafanya kazi yote nilijua katika muda mfupi wa maisha yake kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam kafanya kazi kubwa sana. Takiwa tumshukuru, tumwombee Mungu, kumwombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie makazi yake.
Matatu hayachekwi. Kamateni, kuna mambo matatu hayachekwi. Balaa halichekwi likimpata mtu. Yule mtu aliyepata na balaa hachekwi, kwa sababu ni jambo linaweza kutokea hata wewe muda wote. Kwa hiyo balaa halichekwi. Jambo jingine, maradhi. Maradhi hayachekwi. Huwezi kucheka mtu kwa maradhi kwa vile yule bwana anapata kansa, huwezi. Maradhi hayachekwi. Na jambo jingine lisilochekwa ni kifo.